Mgeni wetu aweze kuongea na Waislamu katika msikiti huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad. Wassalatu wassalamu ala khairil ibad Muhammadun bin Abdillah. Allahumma salli wa barik alayhi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, sisi Wanashinyanga tumepata bahati kubwa ya kutembelewa kwanza na wanawachuoni, mbali ya kuwa yeye ni mwenyekiti wa halmashauri kuu taifa, bali yeye ni alimu, mwana wa chuoni. Na Mtume kasema kwamba usingizi wa wanawachuoni ni ibada, naumul alimi ibada, usingizi wa wanawachuoni ni ibada. Mahala pengine akasema kuwa wanawachuoni akiingia katika mji wowote mkubwa au mdogo, ama watu wote ambao unastahili kurehemewa, hupata rehma kwa mwanachuoni yule kuingia katika mji. Kwa hiyo tunaamini kwa ujio wake kwa kufika katika mji wetu wa Shinyanga, hata maiti wetu wamepata rehema. Kwa hiyo huyu ni mwanachuoni mkubwa, na ndiyo maana Mufti wa Tanzania amemfanya mwenyekiti wetu huyu kuwa ni msemaji wake mkuu. Si jambo rahisi hili. Kwa hiyo nyinyi mmepata bahati ya kukaa tu kusikiliza atakupeni zawadi ipi. Kwa hiyo nilikuwa na kuombeni, watu wa Shinyanga ni wakarimu sana. Ukarimu wenu muutoe kwa nusu saa, dakika 15, dakika 10, kwa wasaa ambao yeye atatabahari katika mazungumzo yake, muutoe, msikilize maneno ambayo yatakayokufaini katika dunia na akhera. Mheshimiwa, hawa walioko mbele yako ni sehemu tu ya waumini ambao waliopata habari kuwa atakuja mwenyekiti wa halmashauri kuu taifa Shekhe Khamisi Saidi Mataka, wakapata hamu hata ya kukuona tu, mbali na kukusikiliza. Na ukiwaangalia kweli wana nia lipi utakalodondoshea wapate kulidaka na utakalowafaa katika maisha yao.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa, uchukue fursa hii uzungumze na ndugu zako ambao wana hamu ya kukusikiliza. Tafadhali Mheshimiwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.